Wametahadharisha kuhusu ongezeko la deni la nchi hii. Wakiongozwa na Askofu Mkuu Jackson Ole Sapit, viongozi hao walionya kuwa endapo deni la nchi hii halitadhibitiwa, maisha ya vizazi vijavyo yataathirika. Ole Sapit alitoa wito wa kuangazia upya bajeti ya kitaifa ili kukomesha utumizi mbaya wa fedha za umma na uwekezaji usiofaa.
Kwenye ujumbe wake kwa taifa kabla ya sherehe za sikukuu ya Madaraka zitakazoandaliwa kesho, askofu mkuu wa kanisa la Kianglikana hapa nchini Jackson Ole Sapit ameelezea wasiwasi kutokana na deni kubwa la umma, akitahadharisha kuwa huenda nchi hii ikalemewa na madeni hayo.
Tukiongeza ile public debt ambayo tumeongeza pahali pakubwa, basi itafanya kuwa ngumu sisi kuweza kutimiza malengo yetu, hasa katika ile tunasema kupeana huduma kikamilifu ama service delivery. Kwa sababu tukiomba zaidi tutakuwa na shida ya kurudisha pesa hizo na itachukua muda mrefu sisi kuweza kujimudu katika maisha.
Ili kupunguza deni hilo, Ole Sapit ametoa wito kwa taifa hili kuchunguza upya bajeti yake ili kuzuia hali ya kupoteza mali na uwekezaji usio wa muhimu.
Tusije tuka compromise ama kutoweka maanani mambo kama ya afya, mambo ya elimu, mambo ya agriculture, mambo ya uzalishaji ama ya viwanda, mambo ya scientific research, kwa sababu haya ni mambo muhimu kwetu.
Kuhusu hali ya uchumi nchini, amepongeza Wizara ya Fedha kwa kubashiri kuwa uchumi wa taifa hili unatarajiwa kuboreka kwa asilimia 7 mwaka huu, ila akatahadharisha kuwa ukosefu wa udhabiti wa kiuchumi wa kimataifa kutokana na janga la COVID-19, uvamizi wa nzige na mafuriko huenda zikatatiza mafanikio hayo, na kutoa wito wa kuwekwa kwa mikakati ya haraka ili kukabiliana na vizingiti hivyo.
Na ni hawa tu walituambia kwa sababu ya COVID-19 tuliweza ku achieve 0.6 kwa mwaka wa 2020. Kwa hivyo kwa hiyo mwaka moja kukua kwa hiyo asilimia 7 ndio tunaomba tuone ya kwamba imefanywa kila juhudi, lakini tunasema pengine hatutatarajia hiyo 7.0, kama itawezekana, labda Mungu pia atuingilie kati na kuleta miujiza.
Akipongeza juhudi za serikali za kukabiliana na janga la COVID-19, Ole Sapit amesisitiza haja ya ufadhili wa kutosha wa serikali za kaunti ili kukabiliana na janga hilo. Kuhusu mageuzi ya kikatiba, Ole Sapit ametoa wito kwa viongozi kuheshimu uamuzi wa mahakama kuhusu mchakato wa BBI, lakini amehimiza bunge kukamilisha utunzi na kupitisha sheria kuhusu uchaguzi.
Hata kama jambo hilo lingine la reforms kupitia BBI iko kotini na lazima tungoje, yale mengine ambayo parliament inaweza kubadilisha na ni ya muhimu kabla ya 2022, tusiweke ili tuweze kuwa na nchi ambayo tawaliwa na katiba kikamilifu.
Nikiripotia Darubini ya Channel 1, naitwa Safin Achieng Ouma.